Ni jambo la furaha sana kwa Rayvanny pamoja na Fayvanny kwa taarifa ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Inasemekana kwamba wawili hawa wamerudiana, wameweka mambo sawa na kwa ajili ya kulea mtoto wao. Hii haijathibitishwa, ni taarifa ambayo inaongelewa Instagram, ni baada tu ya ile video kusambaa sana siku ya jana ikimuonesha Rayvanny pamoja na Fayma wakiegamia kitanda ambacho hicho kitanda kinaelekeana, lakini video zilikuwa ni zimerekodiwa nyakati tofauti, lakini kwa kitanda na location yote inaonekana ni sehemu moja. Hii ikatufanya watu tuhisi kwamba huenda wamekaa chini kuyajenga na kusema bwana, sasa hivi itabidi tulee mtoto wetu vizuri kabisa. Ni jambo ambalo limefurahisha 90% ya watu wengi sana wamefurahi, lakini ni wachache tu wanamwonea huruma Paula kwa sababu Paula alikuwa ameamini sana, amemwamini sana Rayvanny, na hali hii si kwamba huenda wana future kubwa sana na Rayvanny, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo Rayvanny tayari alikuwa ameshaanza kuvifanya kwa ajili ya Paula. Jambo la kwanza, inasemekana tayari alikuwa ameshaanza kujenga nyumba kwa ajili ya Paula, lakini pia tayari alikuwa ameshaanza kumfungulia vitega uchumi mbalimbali Paula, na akamthibitishia kwamba hivi karibuni Paula na yeye watafunga ndoa na ataenda nyumbani kwao kujitambulisha vizuri kabisa na taratibu zote za ndoa zitafuata. Hivyo Paula akawa na expectation kubwa sana na malengo makubwa sana na kutarajia vitu vingi sana kutoka kwa Rayvanny. Lakini haba si haba, inasemekana sasa hivi Rayvanny pamoja na Fayvanny wamerudiana. Sasa kwa hali ya Paula obviously itakuwa ni hali mbaya sana kuona kwamba sasa hivi anamuona Rayvanny yupo pamoja na Fayvanny, ni jambo ambalo Paula atapitia wakati mgumu sana. Lakini kuna jambo ambalo Fayvanny ameanza kulifanya, na hili jambo limeashiria kabisa kwamba huenda kweli wamerudiana na furaha ya Fayvanny imerejea finally. Kwa miezi mitatu iliyopita kuna vitu mbalimbali, kuna posti mbalimbali ambazo Fayvanny alikuwa anaziposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na zilionyesha kabisa kwamba huyu dada hayupo sawa, huyu dada anapitia majonzi makubwa sana. Kuachwa ni jambo ambalo ni gumu sana, kila mtu nina imani amepitia hilo jambo. Sasa Fayvanny amepitia, na ambaye zaidi alikuwa anaona jinsi Paula pamoja na Rayvanny wanavyoenjoy, wanakula good time, na hili jambo ambalo lilimuumiza sana Fayvanny na kupelekea kwamba atoke kabisa mtandaoni Instagram. Hili jambo lilimkondesha. Ukitazama picha pamoja na video mbalimbali kwa makini kabisa za Fayvanny, alikuwa ni mtu ambaye amekonda, ni mtu ambaye hana raha kabisa, lakini furaha imerudia na furaha imerejea tena. Kuna video ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii video imemuonesha akicheza wimbo mpya wa Tiwa Savage. Ni challenge ambayo inaendelea mtandaoni Instagram, mpaka Tiwa Savage na yeye akaiposti hii video ya Fayvanny. Sasa jinsi ambavyo Watanzania tumeitazama hii video na tumeiona vizuri hii video kwa ukaribu kabisa, tunasema huyu ni Fayvanny ambaye anaashiria kwamba sasa hivi ni mtu ambaye ana furaha sana, lakini furaha hii imezidi kipimo, na hii furaha ambayo inaonyeshwa kabisa kwamba imerudishwa na Rayvanny. Fayvanny alikuwa ni mtu ambaye amepoa sana kwa muda mrefu, lakini ghafla tu out of nowhere tunamuona sasa hivi ni mtu ambaye ana furaha sana, ni mtu ambaye ana amani tena, na watu tunahisi kwamba hii yote imefanywa na Rayvanny baada ya kusema kwamba sasa hivi niko tayari kurudiana na wewe na tuweze tukalea mtoto. Sasa kuna maswali mawili ambayo watu wanachanganya sana. Kwenye interview ambayo Fayvanny alifanyiwa siku ya juzi na Wasafi, aliweza kufunguka mambo mengi sana. Jambo la kwanza, alisema yeye na Rayvanny wanachati na kuwasiliana kama marafiki na atampenda milele, lakini hawapo katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa kama unakumbuka vizuri, unahisi ni kweli kuna kuchati kati ya mtu ambaye tayari alishakuwa mpenzi wako? Unahisi hiyo chati itakuwa ni chati ya kawaida au unahisi kuna vingine ambavyo vinaweza vikatokea kama emergency tu vinaweza vikaendelea? Sasa hilo ndio jambo ambalo watu wanajiuliza kwamba na kusema sasa hivi huenda kweli Rayvanny amerudisha majeshi yake kwa Fayvanny na hakuna kitu kama urafiki kikaendelea hapo, kwa sababu kwenye interview hakuongea neno baya lolote kuhusiana na Rayvanny, akasema bado anampenda, bado anamthamini, na nzuri zaidi ni mtu ambaye alimpatia mtoto, hivyo inakuwa ni ngumu sana kumchukia mtu ambaye amekupatia mtoto. Basi Maswali ndio hayo, watu wanasema ha, okay, this time tunaona Fayvanny ni mtu ambaye ana furaha, ni mtu ambaye ana amani, na hii amani yote inaonekana kabisa kwamba ni amani imetokana na kurudiana na Rayvanny. Na jibu tumelikuta tu hapa moja kwamba sasa hivi Fayvanny anafanya vitu kama ni uchokozi kwa Paula, kwamba anafanya hivi vitu ili naye Paula aweze kulipata lile joto la kuachwa, au aweze kupata ule mikiki mikiki ambayo Fayvanny alipitia kipindi kile ambacho Rayvanny alienda kwa Paula. Na sasa hivi Paula ndo anashuhudia maneno yote, anashuhudia mambo yote haya ambayo yanaendelea kwa Fayma. Fayma amekuwa akiposti hizi video na hizi video zimekuwa kama ni ukorofi na kumchokoza Paula, tuone atasemaje. Hizi ni story kubwa kabisa ambazo zinaendelea Instagram, na hii ni kuhusiana na Paula pamoja na Fayvanny. Huu ni ukorofi ambao Paula anafanyiwa na Fayvanny. Mshauri Paula, mshauri Fayvanny. Hapo chini niandikie sehemu unayotokea, niandikie comment yako yoyote kuhusiana na Fayvanny pamoja na Paula. Asante sana, nikutakie siku njema na yenye mafanikio zaidi. Asante na uwe na wakati mwema.